Tukienda pale watuonyeshe huyo mtoto wetu yuko wapi, na baada hapo wameshatuonyesha, sisi hatutachukua huu mwili wa marehemu, ni mpaka ufanye uchunguzi wa kitaalamu tujue amekufa kitu gani, ndipo tutakubali sasa kusema okay, tunaipeleka hii kesi mahakamani au tunafanya nini, sababu hii tayari ni kesi, hatuwezi kulifumbia ili hata kidogo. Mtu wewe unamkamata, sheria zipo, kwa nini umpige mpaka anakufa? Na kwa nini ukae naye siku wiki mbili? Sasa hivi naambiwa kumbe wiki mbili amekaa mahabusu. Sasa utaratibu huu si utaratibu hata kidogo. Kwa hiyo tunataka serikali ituambie kwamba utaratibu wa namna hii yeye unakubalika mpaka mtu anafariki.
Tulipofika hospitali basi akasema aliyobondwa miguu, nikasema naona huyo huyo na mkono, ana mkono, akasema. Akasema haya, huyo mtu amekufa, hakunywa hata dawa, amekufa, yuko mochari. Nikarudi tena polisi, jamani, yule mtu mliyomweka ndani wamesema amekufa. Alex alikuja kulazwa hapa akiwa anaumwa tumbo, alikuwa anahalisha sana, na njia ya haja kubwa ilisiba. Nikawauliza, sasa nyinyi mlimweka mahabusu akiwa mtu anaumwa? Akanijibu kesi yake ilikuwa mbaya sana ya kubaka.
Nilipofika pale kituoni nikamkuta polisi mmoja anaitwa Costa. Alex namfahamu, lakini kuna mimi najua Alex anachezaga kamari na nini. Nikamuuliza, mbona Alex sio mwizi? Ana tatizo gani? Akawa anasema bwana, ukitaka msaada mkubwa muone mkuu wa upelelezi wa wilaya ndio atakusaidia.
Yule hakufia mahabusu, alipata dharura ya kuumwa, alijisikia vibaya. Ni wale ambao wana matukio yalikuwa ya unyang'anyi na ubakaji kule Tumaini, yani Iringa University. Sasa akawa na yuko mahabusu anasubiri kupelekwa mahakamani, lakini jana akasema anajisikia vibaya, kwa hiyo walimpeleka hospitali. Alipelekwa hospitali akiwa mzima tu. Kwa hiyo kule kufika akasema pressure ndio ilishuka, pressure nani sukari. Kwa hiyo alifia hospitali. Ila sasa watu ndio wanaiconvert. Nasubiri postmortem hapa. Uchunguzi lazima. Uchunguzi lazima. Hawezi kuchukua mwili bila kufanya uchunguzi.